Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya CS Sfaxien kutoka katika nchi ya Tunisia wakija nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka katika ardhi ya Tanzania. Mchezo huu ni muhimu sana hususan kwa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi A, basi klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi mbili. Simba wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli mawili huku wao wakiruhusu mabao mawili wakiwa na alama tatu katika nafasi ya pili. Lakini Simba anakwenda kukutana na klabu ya CS Sfaxien kutoka katika Tunisia ambao wao wamecheza mechi mbili. Katika mechi mbili hizo wamepoteza mechi zote wakifunga magoli mawili pekee huku wao wakifungwa magoli manne wakiwa na alama sifuri. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Simba anahitaji kushinda ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na CS Sfaxien tunaona kwa upande mwingine kama akipoteza mechi dhidi ya Simba Sports Club, matumaini yao ya kuqualify kwenda robo fainali yatafifia kwa sababu watakuwa wamesalia na michezo michache huku wakiwa bado hawana pointi yote. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, na ukiongelea historia inaonyesha Simba na klabu ya soka CS Sfaxien hawajawahi kukutana. Ni mara ya kwanza mnyama Simba kwenda kucheza dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli kwa mashabiki na wapenzi wa soka barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, watu wengi wanajiuliza ratiba ya mchezo imekaa vipi, kwa sababu ikumbukwe mechi hii hapo awali ilipangwa kuchezwa saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania. Tumeshuhudia mara kwa mara CAF ndio ambao wamekuwa wakitoa muda kwa ajili ya timu kuweza kucheza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wao waliona umuhimu wa mchezo huu na ni kwamba ni mchezo mkubwa ambao wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kufua matumaini yao zaidi ya kuweza kusonga hatua ya robo fainali. Sasa fahamu, Simba waliweza kupeleka barua kuomba mchezo huu uchezwe majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchi ya Tanzania, ambapo habari njema ni kwamba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kukubali ombi la mchezo huu kuchezwa saa 10 jioni. Sasa fahamu ratiba kamili ya mchezo huu kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Basi mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Disemba 15 mwaka 2024, yani siku ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo utakwenda kuanza saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaona mechi ni siku ya Jumapili kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutolewa na CAF na itachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii ni habari njema hususan kwa klabu ya soka Simba, kwa sababu wenyewe wanakwambia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna klabu ambayo inatoka. Kwa hiyo ni muda sasa wa klabu ya soka CS Sfaxien nao pia kwenda kuionja pumzi ya moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.